Yaani haiwezekani uwe na damu ya Yesu alafu kuna mtu atumie damu ya kuku, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe, aroge, akufunge. Kwa nini? Kinachofanya mtu anatumia damu dhaifu, damu yenye thamani ndogo kwenye ulimwengu wa roho, anaitumia na anakufunga wewe mwenye thamani kubwa. Chanzo chake huwa ni kuchukulia poa. Wakristo tunachukulia poa sana damu, tunapuuza mambo. Wachawi ingawa wanatumia damu dhaifu na damu duni, wanakuaga wako serious sana kwenye matumizi ya damu. Hilo namba moja. Namba mbili, wanakuaga wana elimu kubwa juu ya hiyo damu. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa, nami nitakukataa wewe. Wengi wetu tumepuuza maarifa, wengi wetu hatutaki kujifunza juu ya matumizi ya hivi vitu. Watu wengi wanatumia damu ya Yesu na wana damu ya Yesu ambao ni damu kubwa, damu yenye nguvu na thamani kuliko damu zote, lakini hawajui matumizi yake, hawana elimu ya damu ya Yesu. Kwa hiyo wanapigwa na mtu anatumia damu ya kuku, wanarogwa na mtu anatumia damu ya mbuzi. Ni dharau kubwa sana.